Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kipindi kingine tena ambacho tunakuletea kutoka katika jiji la Tanga, jiji ambalo alhamdulillah limejaa Uislamu na Waislamu. Ni kwa mara nyingine tena tunapenda kuzungumza tukiwa na Sheikh Mbogo kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea Tanzania, matukio ambayo yamekuwa yanatushtusha hata sisi watu wa dini.
Naam.
Lakini kabla tujaenda huko, kuna ndugu yetu ambaye tulizungumza jana hapa kuhusu, mimi niliyamaki nikasema ni bora kesho nifunge Sheikh. Kuna mtu alitubomoa sana kwenye mtandao baada ya kuona sisi eti tumetangaza maji kama ni tiba.
Naam.
Alitoa kwa kweli maneno mabaya akasema mashehe wa Tanganyika yuko Zanzibar ni matapeli, ni waongo 80%. Ile lugha iliniuzi sana Sheikh. Mimi kama binadamu, kama na mimi nilikosea, naomba radhi kwa niliyosema, lakini kama binadamu na mimi niliyamaki. Mimi sio malaika, sio nabii, ni binadamu tu kama wewe, lakini najitahidi kudhibiti hasira zangu kwa sababu ninasimama kwenye jukwaa.
Naam.
Huyu kijana amezungumza maneno mazuri, ameomba radhi na ndio Uislamu.
Ndio. Mashaallah.
Amesema kwamba Sheikh mnisamehe.
Naam.
Komenti yake ninayo hapa. Amezungumza lugha nzuri sana, lugha ambayo Sheikh binafsi imenitia imani.
Naam.
Imenitia nini Sheikh wangu? Imenitia imani. Naomba nisome hii SMS ili sote tuisikie, alafu tuone namna gani kijana amekubali kosa na anaonekana ni Muislamu aliyefanya mambo kwa kujua anachokifanya. Sasa kama mtu anafikia anasema hivyo, basi sisi kama Waislamu,
Naam.
au sio Sheikh Mbogo?
Naam. Sasa.
Haina budi kulazimisha tu. Naomba nisome. Mmoja ametupa kama nasaha, anasema mimi nikupe ushauri Sheikh Mwaipopo, katika Uislamu tunatakiwa tutumie hekima na busara katika Uislamu wetu. Watu wote hawawezi kuwa sawa. Ni kweli maneno yako Sheikh tunayapenda, Mwenyezi Mungu akulipe na akuzidishie busara na hekima.
Naam. Naam.
Maneno aliyosema Sheikh ni mazuri kwamba katika Uislamu, sio katika dini tu, hata katika siasa, hata katika watoto ulionao, watoto wote
Naam. Naam. Mm. Au kijamii yani, hata kijamii pia vile vile. Naam.
hata watoto tulionao kijamii hatuwezi kuwa sawa.
Ndio.
Umeona, hatuwezi kuwa sawa.
Mm.
Kwa hiyo Sheikh maneno aliyosema ni sawa kabisa kwamba hatuwezi kuwa sawa.
Mm.
Ni kweli, tunakushukuru. Haya ndio maneno tunayoyataka, ushauri wa namna hii. Sisi sio kama malaika, ni binadamu. Hata sisi tunao nafasi ya kukosea.
Naam, naam. Kila mwanadamu anakosea na mbora wakosaji ni yule ambaye anatubia.
Yes. Ya.
Sasa.
Kwa hata mimi kama nimekukwazeni, niwe radhi, mimi ni binadamu, Mbogo ni binadamu, Sheikh yoyote ni binadamu.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo mimi napenda kwamba tuendeshe dini kibinadamu, tusifike sehemu tukuwa tunashambuliana tu, tunashambuliana tu.
Mm. Mm.
Sidhani kama inaleta maana.
Mm.
Hata tukiangalia kwenye channel za wenzetu, hawezi kuongea mchungaji afu watu wa chini kwa mdomo. Hata kama atazungumza maneno ya utumbo, wao wanapongeza tu.
Mm.
Japo kuwa sisi Waislamu hatupaswi kupongeza ujinga au upuuzi, lakini kuna namna ya kuweza kuwa mnatukosoa, sio ukosoaji wa kutukatisha tamaa au katupigia tu namba yetu si kwako
Ndio. Sasa. Unaweza ukatumia busara kwenye kukosoa au kwamba au ukaingia hata inbox ukamfuata tu inbox WhatsApp, che kuna hili hili na hili, baada ya kwenda live moja kwa moja.
au unampigia simu, namba zetu ziko hapo Sheikh Mbogo.
Mm. No.
Jamani mashehe, ili mmekosea fanyeni hivi na hivi. Tunahitaji ushauri, tunahitaji ushauri wa Waislamu.
Mm.
Sasa bwana anasema, Sheikh Abdul Majid anasema Sheikh Muislamu hadumu katika makosa, anaenda na kurudi. Mimi kama nimekosea naomba unisamehe.
No.
Huyu ni Muislamu, sisi tumekusamehe, na wewe kama tumekukwaza naomba utusamehe.
Maneno mazuri kabisa. Mm. Sasa.
Sisi wote ni Waislamu, ni ndugu.
No.
Waislamu hawana ugomvi wa kudumu wala ugomvi wa kuendelea.
Mm. Sasa.
Mkigombana, mkizunguka huku na huku, mkikutana, salamu mnatoleana.
Sasa.
Hii inanikumbusha Wasomali walipokuwa wanapigana.
Mm.
Wakati wanapigana Wasomali, Marekani alipeleka watu wake ili wapate ule mpenyo wa kutofautiana Wasomali kwa Wasomali wawashambulie.
Mm.
Walipofika Marekani kule, Msomali wakaitana wao kwa wao, wakasema walia kale walia, Tukusanyike Waislamu wa Somali. Waislamu sasa tunaweka silaha chini, tushambulie adui amekuja kwetu kutushambulia. Angalia mapenzi waliokuwa nayo, wakamkubali. Wakaungana wakampiga Marekani alipotoka. Walipomteketeza Marekani wakasema sasa wali tumeshaondoa kafiri ambaye ni adui. Sasa turudiane tena sisi kwa sisi.
Wanachapana tena.
Wakarudiana mkono mkono katembea. Kwa mimi niliwasifu sana. Kwa hiyo sisi bado kuna ujinga unaendelea.
Japo bado kuna ujinga wanaoendeleza.
Kwa hiyo mimi niliwapiga sana wa Somali.
Kama vile Nabii Musa alimkuta ndugu yake anapigana, yeye kamshambulia kwanza aliyempiga ndugu yake.
Yes, yes.
No.
Bwana Mbogo, Waislamu hatupaswi kuwa na watu wa moja kwa moja. Wallahi nakwambia upaswi.
Mm.
Na hii inanikumbusha siku moja Marehemu Magezi tulikwenda naye wakati mkuu wa mkoa wa Makamba.
No.
Kufika pale kwa Makamba tukamkuta Magezi alikuwa ameitiwa sijui nini pale kwa Makamba.
Mm.
Tukamkuta Mkristo mmoja akaanza kumshambulia Magezi.
Mm. Mm.
Kamshambulia sasa akafikiri kwa sababu akawa anaushambulia Uislamu yule Mkristo.
Mm.
Wakati huo Magezi Waislamu wameshamkataa kwamba Magezi amekwenda sisi ama tumtaki tena.
Ndio.
Si unakumbuka kipindi kile wakati wa vuguvugu la Kafu.
Mm. Nakumbuka, nakumbuka. Nakumbuka hivyo.
Sasa yule Mkristo tuliyemkuta pale akawa anawashambulia Waislamu waliomkataa Magezi.
Mm.
Magezi akakaa akamwangalia akamsikiliza akamwambia, ah, wewe hivi wewe kwa akili yako mimi nikusikilize wewe niache kuwasikiliza Waislamu? Hivi wewe unafikiri Waislamu wana ugomvi wa kudumu? Si ushukuru Mungu tena, omba Mungu hivyo hivyo Waislamu waendelee kugombana. Hivi wewe Mkristo unaomba Waislamu waelewane, wakielewana utapata nafasi ya kukaa hapa. Ni hatari sana Waislamu wakiwa sehemu moja. Kwa shukuru Mungu hivyo hivyo Waislamu waendelee kugombana ili wewe upate nafasi ya kusema. Kwa mimi nikamsifu sana Magezi, nikaona ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Sisi Waislamu tusitoe mianya ya kufungua milango kwa hapa maadui wa dini wakaingiza fitina zao na fikira zao. Kwa mimi nimshukuru sana huyu kijana, lakini niseme kitu kimoja Shembogo ambacho nataka huwa nawaambia Waislamu kila siku. Ukiangalia na wewe hapa, kiangalia hapa, Waislamu wengi huwa nikiwaambia wanafikiri tunazungumza kwa jazba.
No.
Nawaambia kuhusu shule. Matokeo yametoka brother.
Mm.
Shule zote Tanzania nzima, katika shule bora ni shule 10, katika 10 zile 10 bora.
Mm. Top 10 zile.
Top 10 wanasema wenyewe.
No.
Watahiniwa bora wa top 10. Shule zote za Kikristo.
Zote.
Zote, na wote waliofaulu ni Wakristo. Si hawa hapa?
No.
Santa Francis Mbeya ambaye amefaulu Buto Ernesti.
Mm.
Si huyu hapa Sheikh?
Ndio.
Santa Francis hiyo. William Santa Francis hiyo hapo. Cornel Jongo Santa Francis. Mary George Santa Francis.
No.
Zote Christians.
No.
Zote shule moja tu ambayo sio ya kanisa ni hii hapa inaitwa, ipo pale Dar es Salaam, wapi? Kuna shule moja tu ndio sio ya wale Wahindi pale Dar es Salaam.
Mm. No.
Umenisikia shekhi wangu?
Ndio.
Tena mtu anaita Imam Suleiman Feza. Hii ni shule ya Feza.
No.
Imam Suleiman tena Muhindi, sio ngozi hii, sio sisi Magolo, huyu ni Muhindi.
Mwindi. Mm. No.
Mmoja tu, huyu ni Muhindi. Na inawezekana sio Muislamu kama Uislamu wetu. Inawezekana kuwa ni Beniani huyu, inawezekana kuwa ni Goa huyu, inawezekana kuwa ni Wahindu, inaweza kuwa ni Muislamu tu wa kawaida wenzangu na mimi ambaye nyama zote ni nyama.
Mm. Mm. Au akawa Muislamu tu kawaida. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa tunaposema Sheikh Mbogo, Waislamu tujitafakari sana kuhusu hizi shule zetu. Watu wengi wanafikiri mimi nazungumza eti labda kwa husda au kwa chuki au kwa kuchukia Waislamu wenzangu. Mimi nazungumza haya mambo ya elimu kwa kujua kinachofanyika dhidi ya elimu ya Tanzania. Hapa hakuna Mtambani, shule ya Mtambani haimo, wala Kichangani hamna, wala Ilala Islamic hamna, wala Ubungo Islamic hamna, wala Kilinjiko hamna, wala mashule ya Kigamboni ya Waislamu hamna, nchi nzima.
Mm.
Sasa kwa akili ya kawaida utasema Muislamu atapeleka tena watoto kwenye shule namna hiyo? Sasa atapeleka hizi St Francis. Sababu unataka watoto wasome. Tatizo ni kwamba shule zetu tunabebana, Bwana Mbogo, na kuto kuangalia walimu wapewe mishahara ilikuwa bora ili kuwawezesha wale walimu wafanye masomo bora pale wafundisha. Hilo nimependa niliseme nalo, si kwamba tunasema kwa chuki mtu asije Mbogo ndio umeongea na mapopo mnajadili shule. Hapana.
Hili mimi nalizungumza kwa nia nzuri tu, kwa lengo kwamba jamani tujitafakari sana, shule shule shule. Kuna neno nataka kusema hapo.
Mimi nilichokuwa nakiona kuhusu hapo, nilikuwa naona kwa sababu tunao wasomi wa Kiislamu wazuri ambao wana uwezo mkubwa hapa.
Wazuri sana.
Unajua siku nyingi yani kuna kulaumiana. Sasa hivi tunachotakiwa tuangalie, kwa sababu unapoanguka usiangalie ulipoangukia, angalia kinachokuangusha. Lazima hapa mashehe zetu wakae, wasomi hao wakae, Waislamu wakae, waone hapa tatizo nini.
Ni kweli.
Kama kuna tatizo lolote labda aidha la kifitina au tatizo la kuto kujitambua ndio inakuwa sababu, basi parekebishwe hapa. Hii sehemu irekebishwe, kwa sababu elimu zote zina nafasi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema itafuteni akhera, lakini na dunia msiiache.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na aya pia ipo, wabitathima ataka Allah dala al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Na Mungu anasema hivyo. Ni Mungu na mtume wake. Na Allahu Akbar, Allahu Akbar.
No. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia amesema hilo. Kwa hiyo pia hapa viongozi wetu, kwa sababu naona hili jambo ni kubwa sana, viongozi pia wakae waangalie kwamba tatizo ni nini, kwa nini mashule haya mengine yanafeli, lakini pia kuna mashule ambayo yanapata kipaumbele, kuna tatizo gani hapa? Kwa hiyo litafutwe hii sosi, kwa sababu tukiwa tunatafuta kulaumiana sana, na ndio maana hiyo unachokikumbusha ni jambo muhimu sana, japo watu wanaweza kuona huyu mbona anaongea ongea mambo hayaeleweki, lakini ni jambo, mambo ya elimu ni mambo muhimu. Kwa hiyo litafutwe tatizo, kwa sababu huwezi kunyosha kivuli hata siku moja. Nyosha kilichopinda na kivuli kule kitanyooka. Sasa nadhani hapa tuachie viongozi, mashehe, hebu ili walifanyie kazi, kwa sababu ni jambo ambalo linatuathiri.
Tunaumia sisi huku chini. Mimi na watoto wanasoma hizi Islamic.
Hata mimi na watoto wanasoma.
Wallahi bia wanasoma Islamic na nalipa ada kwa wakati.
No. No. Kwa hiyo kuna umuhimu wa vitu kama hivyo. Na
Inshallah mimi nakushukuru kwa saa. Sasa la pili, Bwana Mbogo.
ndio.
Kumekuwa na matukio mabaya sana yanatokea.
Ndio.
Nimeona kule kwetu Mbeya kijana, tena yule kijana ni askari jeshi.
Na. Na.
Na najua mtu hata anapoitwa jeshi ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, ana uwezo wa kustahimili dhiki na shida na kadhalika. Hatujadili ujeshi wake kwa sababu kule ni sehemu nzito, hatuwezi tukaingia na hatupaswi kujadili vyombo vya ulinzi na usalama.
Na.
Ni watu wazuri sana wanajeshi, ndio maana inaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Na.
Tunachojadili mtu kama yeye. Huyu kijana amemuua baba yake, kitendo ambacho hata mama yule mzazi amelia, anasema siwezi kwenda kuangalia.
Ndio.
Kafika kamkandamiza, kamdunga kisu, kamchinja kama kuku madamu pale ametapakaa. Huyo ni kijana kaua baba. Mtu mwingine nimeona pale Dar es Salaam, ilikuwa Kigamboni kama sikosei, sijui ni wapi Dar es Salaam, kaua mkewe saa 8 za usiku, dunga dunga visu, kamuua mkewe na mtoto kamwacha kitandani, katapakaa damu. Acha hiyo, juzi nimeona Arusha
Na.
binti wa kike ameshirikiana na waganga wa kienyeji wa kishirikina wawili, mmoja kutoka Dar es Salaam, mmoja kutoka hapa hapa Tanga. Wameenda wamemtongoza yule mwanamke, akawa anatembea kati ya yule mganga, anafanya tendo la ndoa, wanazini. Yule binti akafanya mpango, akamchukulia yule mama 70,000, milioni 70 au 60. Alikuwa amepewa kinua mgongo, yule mama alikuwa ni nurse KCMC. Wamechukua zote kwa kumtapeli kwamba wanamtibu. Ikaenda zile hela zimekwisha, wakamuua yule mama, wakachimba kashimo na upanga wakazika pale pale. Yule binti akawa anauza mali za yule mama taratibu taratibu, anaiambia familia yuko India ameenda kutibiwa, yuko wapi. Hebu Sheikh Mbogo niambie, kwa utafiti wako kama kiongozi wa dini, umefikiri nini haya mambo? Chanzo ni nini? Tatizo ni nini? Watu wanapungukiwa nini? Wanataka nini binadamu? Ya Rabbil alamin.
Na labda mimi niseme jambo moja. Tatizo lililopo kwa sasa ni kwamba watu hofu ya Mwenyezi Mungu haipo. Yaani hofu ile ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mtoto mara nyingi kuna mazingira ambayo yanatengenezwa, na ndio maana utakuta mtoto anamuogopa sana baba kuliko mama, na hata akifanya kosa nitakusemea kwa baba yako. Kwa mtoto anajenga ile hofu kwamba kuna nguvu inayomzidi yeye, kwamba akifanya jambo kuna nguvu inamzidi yeye. Sasa jamii sasa hivi ina maana kama haitajiwekeza sana kwa Mwenyezi Mungu, ina maana kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, sehemu kubwa sana mambo mengi yataharibika. Kwa hiyo kutokuwa na hofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtihani. Mfano kama sitaki kujadili hili la kiongozi huyo wa kiusalama, kama ila nitutumie tu kwamba binadamu hawa ambao wametengeneza haya mambo haya tuyaache, kwamba labda ya kisheria kama inaweza ikawa ni kinyume kidogo, lakini tuzungumzie ya matukio yaliyojitokeza kama huko Arusha na maeneo mengine, kwamba kuna binti nadhani alimuua mama yake kwa sababu ya mali.
Ni binadamu, wanajeshi wake mwachie.
Sasa haya ni mambo ambayo yanatokana. Nikupe mfano mmoja, huu mfano kila mtu ambaye atasikia haya ataona ni ya kweli. Leo Sheikh Mwaipopo, ikiwa wewe labda unanidai mimi, ukanifuata, bwana naomba nilipe deni langu, bwana naomba nilipe deni langu. Kamwambia bwana mimi sikulipi bwana, wewe ukanijibu mimi namwachia Mungu bwana. Tena mtu atatamka kwamba namwachia Mungu anaonekana ni mpumbavu. Tena anayedai anakuwa hofu hana. Lakini akimwambia bwana mimi naenda polisi kuchukua alabi, huyo atasema basi sasa tuelewane bwana. Lakini mtu anayesema kwamba mimi namwachia Mungu bwana, inshallah mimi namwachia Mungu. Yaani kwa mtu ambaye mwenye kudaiwa ataona mpumbavu, namwachia Mungu leo. Yaani anajenga mahesabu kwamba Mungu ina maana hakuna lolote atakalofanyika. Yaani hafikiri, hana ile hofu. Lakini mtu akisema bwana mimi tayari alabii hapa, yuko tayari akuite pembeni mkubaliane, bwana mimi nitaweka hata poni kitu fulani bwana, tusifike huko bwana, kwani mbona tunafika mbali huko?
Simu yangu bwana, mradi nikulipe.
Lakini mtu akitajiwa kwamba kuhofishwa juu ya Mwenyezi Mungu, yani anaona mtu kawaida tu, anakuambia Mungu nini bwana? Kwa hiyo kwanza hana hofu wala hatajenga hofu kwa sababu katajiwa Mungu. Kwa hiyo ni jamii ambayo sasa hivi Mwenyezi Mungu ametupa mitihani mingi sana, lakini kwa ajili ya kujaribiwa imani zetu. Mfano kusoma Qur'an katika sura ya 6 aya 42, Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna ila umami min qablik fa akhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Kwa Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika nimewaleta mitume wengi kabla yako. Yani mitume wengi Mungu aliwatuma kwa watu. Lakini pamoja na kuwatuma alikuwa anawapa mitihani mbalimbali ili waonekane namna gani wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa matukio ambayo yanajitokeza ni kwamba kuna mitihani mtu anaweza akawa nao, labda shida ya fedha na nini, lakini mtu sasa akatamani kitu cha mtu mwingine, yuko tayari hata kumuua kile kitu achukue yeye. Kwa hiyo ni kwamba hofu ya Mwenyezi Mungu haipo. Lakini pamoja na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anaileta, mfano tulipata maradhi ya corona. Haya maradhi yalisababisha kwamba watu sasa wamwabudie Mwenyezi Mungu kwa mtihani unaoonekana. Lakini baada ya kuona kuna mapungufu fulani inaonekana kama hali inaenda vizuri, watu wanarudia kufanya madhambi. Unaona? Lakini sasa hapa inaonekana, mfano ukisoma aya ya 43 Mwenyezi Mungu anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qassat qulubuhum wa zayyana lahum shaytan bima kanu ya'malun. Sasa vipi wasirejee kwa Mwenyezi Mungu kwa kumnyenyekea? Tadarra'u ina maana ya kunyenyekea katika ibada. Lakini watu wakawa na qasat qulubuhum, wakawa na mioyo migumu. Wazayyana lahum shaytan bima kanu ya'malun, sheitani akawapambia vitendo vyao, wakaona kama kile wanachokifanya kiko sawa, lakini kwamba hofu ya Mwenyezi Mungu haipo.
Sababu hana hofu ya Mungu.
Kwa hiyo hii ni sababu ambayo inaweza ikaitesa jamii yetu, na kuna umuhimu sana watu wamhofu Mwenyezi Mungu ili mambo yaende vizuri. Na ndio maana hata kiongozi akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaombea hata viongozi wetu wa serikali, Mungu awape hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana yake kwanza kazi zao watazifanya vizuri wakiwa wanatumaini kwamba mbele huko wataenda kukutana na Mwenyezi Mungu, kwamba wataulizwa uongozi wako ulifanyaje.
Ili watende ya haki.
Na ndio maana tunaombea sana dua Mwenyezi Mungu awape mioyo ya hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu, wasiwahofu viumbe, wamhofu Mwenyezi Mungu ili wafanye vizuri, kwa sababu kazi yako ukiifanya vizuri baadaye ndio pepo yako. Nitatoa mfano mmoja. Angalia Saddam Hussein, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Pamoja alikuwa ni kiongozi wa kisiasa, lakini angalia alizikwa yule pembezoni mwa bahari yule nadhani. Lakini baada ya miaka 12 familia yake ilienda kufukua kaburi, akakuta utazani kama alikufa jana. Sasa ukiangalia dalili hizo, hata ukiangalia katika mitandao utampata huo.
Nasikia hiyo.
Kwa dalili hizo, huyu ni kiongozi wa kisiasa, lakini angalia kwa nini hakuoza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba waja wema, kwanza mfano wa kwanza ni manabii. Mtume hapa ameeleza, anasema kwamba hakika manabii kwamba miili yao huwa haiozi. Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi isiile miili ya mitume. Lakini Mtume akasema hata pia wacha Mungu na waja wema ama waliokufa katika jihadi wale hawaozi, na ndio maana siku ya kiyama watafufuliwa hadi damu zinachuruzika. Kwa hiyo sasa mtu ambaye akiwa amefanya mema hata kama kiongozi wa kisiasa, huu ni mfano tu ambao unapatikana kwa no, Saddam kadhulumiwa, na ndio maana miaka 12 yuko kaburini, lakini ameenda kufukuliwa, utazani amekufa jana.
Kadhulumiwa Sadamu na alitenda mema, lazima tukubali.
Ni kuonyesha alikuwa ni mtu mema.
Na alitenda mema. Alitenda shehe Saddam ndo kaitoa nchi ile kwenye umaskini ya kama Gaddafi vile.
Yule alikuwa ni mtu mwema, ndio kama vile Gaddafi.
Kwa nini uhesabu mabaya Gaddafi, hesabu mema yake?
Kwa hiyo ndio maana hata ukiwa mwanasiasa, ukiwa unafanya vizuri, unakuwa mwadilifu, pepo utaipata tu, maadamu unao tiketi, kwa sababu tunaamini kwamba tiketi ya peponi ni Uislamu.
Alright.
Pepo utaipata tu, utaipata tu. Na huu mfano mzuri kabisa, mtu aangalie katika mitandao, aangalie Saddam Hussein baada ya kufukuliwa pale, miaka 12 mtu hajaoza. Lakini leo mtu anaweza akakaa Muhimbili Siku tatu tu anatoa harufu.
Muhimbili shehe.
Unaona?
Nikifa mimi hapa leo, kesho na watu wa Muhimbili.
Kwa hiyo ndio hali kama hiyo. Kwa hiyo ni kwamba watu, jamii haina hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hoja hapa shehe wangu ni kwamba jamii haina hofu ya Mungu, haimjui Mungu.
Haina hofu ya Mwenyezi Mungu. Haimjui Mungu.
Kwa kuna sababu ya watu wa dini tukajitoa huru fi sabilillah kwenda kupromote dini.
No. Na ndio. Na ndio maana hata ukirudi katika vitabu vingine, ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ayubu nadhani sura ya 22 aya 21, kwamba inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo watu wanaomjua Mungu sana ndio wanakuwa na amani. Sasa ukifikia hatua kwamba mtu hana hofu, anaweza akafanya lolote tu, anaweza akaua. Mfano mtu anaweza akataka uongozi akaua mtu ili yeye apate nafasi, au amtoe mtu kafara ili apate nafasi. Kwa hiyo jamii irudi katika kumhofu Mwenyezi Mungu. Na pia mashehe waseme, viongozi wa dini hata maaskofu waseme nao, hii jamii itambue namna gani unatakiwa kuishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na
Kwa hiyo matatizo yote yanaonekana kwamba viongozi wa dini tumeshindwa kujua wajibu wetu. Inawezekana hilo nalo.
hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Ni kujua majukumu yao, yani majukumu.
Kwamba tufanye nini ili jamii iweze kusalimika.
Tufanye nini? Maana cha umuhimu sana ni watu wapewe mawaidha.
Kwa sababu shekhe, mtoto wa kike unakwenda kuleta watu wanamtapeli mama yako,
Ndio.
na mkishampiga mama yako unamuua mama yako. Kwanza kitendo cha kukata kipanga mama yako, subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe wallahi, Allah tu.
Tatizo makubwa, laana, laana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Allah atunusuru.
Hivi sasa wao watoto wako jela wanasema nini kule gerezani sasa?
Na shida sana.
Ndugu yangu Muislamu na hata usikuwa Muislamu, naangalia kipindi maalum hiki kinachozungumzia madhara ya kuto kumjua Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Jamii ibadilike, imwangalie sana Mwenyezi Mungu. Na kama alivyosema ndugu yangu Mbogo, duniani tunapita, hebu tujaribu kutenda mema. Sheikh Mbogo, una neno gani la mwisho tunaelekea ukingoni?
Naam. Neno langu la mwisho nimalizie tu kwa aya ambayo inapatikana katika sura ya 30, Surati Rum aya ya 41. Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas dhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwamba uharibifu umedhihiri bara na baharini kwa yale ambayo yametangulizwa na mikono yetu. Kwa Mwenyezi Mungu analeta madhara, huenda kwa madhara ambayo yanakuja, majanga, ajali, matetemeko, maradhi haya ya corona na mambo mengine, ili huenda waja wake watarejea kumwabudia Mwenyezi Mungu na kumkumbuka na kumtegemea. Kwa hiyo mitihani mingi tunaipata kwa sababu ya maasi. Kwa hiyo maasi yakizidi ndio watu sasa mioyo sasa imekuwa kama mioyo ya wanyama. Ndio hivyo mpaka matukio unasikia leo tukio mtu kamuua mama yake, kamuua baba yake, anahitaji pesa, kamuua mkewe au kamuua mumewe kwa kisu au kafanya hivi au kamtilia sumu. Madhara makubwa ambayo yanaonekana, maasi yamezidi. Sasa sheitani anawapambia watu vitendo. Kwa hiyo mtu anajifanya kitendo alafu anaamini labda yuko sawa tu. Kwa hiyo watu wamuelekee sana Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atunusuru. Na tumuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru nchi yetu, anusuru viongozi wetu, anusuru jamii ya Kiislamu na sio kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atunusuru ili tuishi kwa amani, tumwabudie Mwenyezi Mungu wetu kwa amani, ili siku hiyo ya mwisho Mwenyezi Mungu atulipe pepo tukiwa tumeifanya kwa uadilifu kwa rehema zake.
Amin. Naam. Naam. Inshallah. Allahumma amina, amin.
Amin. Naam.
Ndugu yangu, maneno ya Sheikh Mbogo kumalizia, anasema jamii mjue Mungu, itende mema ili ikapate mema.
Naam.
Ikitenda mabaya itakuta mabaya.
Naam.
Utavuna ulichopanda.
Naam.
Hauwezi ukapanda chai ukavuna mpunga.
Haiwezekani.
Ukipanda chai utavuna chai.
Ukipanda bange unavunga bange hiyo hiyo.
Utavuna bange.
Naam.
Unasikia maneno ya Sheikh Mbogo, ukipanda bange utavuna bange.
Naam.
Ukipanda tumbaku utavuna tumbaku.
Naam.
Ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Naam.
Sasa panda kheri. Panda kheri kwa Mwenyezi Mungu ili uikute ukavune kheri.
Ili uikute. Naam.
Wekeza kwa Mwenyezi Mungu, duniani umeshapata. Tena shaka, angalia wanadamu tulivyo, utamkuta binadamu kuingia msikitini ni bure.
Naam.
Mimi sijawahi kuingia msikitini nikatozwa hela.
Naam. Ukweli.
Tena msikiti sikujenga mimi, maji silipi mimi, umeme silipi mimi. Lakini utakuta mtu kusali nako inakuwa ni shida.
Shida.
Kuingia ni shida. Lakini anaweza akaja msanii wa muziki hapa stadium, kuingia ni hela.
Hela.
Lakini wallahi mtu yuko tayari akaingia alipe hela aangalie maovu kuliko kuingia msikitini tena bure kabisa.
Na akifika pale yule mwenyewe aliyekuja pale kama ni msanii mkubwa mkubwa fulani, akifika bado atawatukana, machizi piga kelele, na wanapiga kelele kweli machizi. Machizi piga kelele, na kweli wanapiga kelele.
Angalia mambo sasa.
No. Sasa katoa pesa yake hapo anaitwa chizi na anakubali na anafurahi.
Lakini chizi. Lakini msikitini ni bure. Tena unasikia kabisa muazini anaita hayya la swala, njooni kwenye sala waumini. Hayya ilal fala, Njooni kwenye faida mwenye kufaulu.
Njooni mkufaulu, mwenye kufaulu. Naam.
Lakini mtu ndio kwanza anakuambia sijajaliwa bwana, Allah akipenda nitasali. Hivi Mungu kweli anaweza akapenda uzo?
Ukimwambia kwamba bado sijajaliwa. Sasa hujajaliwa, miguu unayo, sio kilema, sio nani, huna upungufu wa akili. Sasa hujajaliwa nini sasa?
Na kuna watu utakuta maskini ya Mungu hata miguu hana, nimeona huko kama Dar es Salaam.
Na mtu anafanya ibada na anatoa na sadaka anatoa.
Wallahi mtu anafanya ibada na anatoa sadaka, unamkuta mtu amesimama, wallahi mpaka unaweza ukalia kwa sababu Mungu wangu, huyu mtu hana hata miguu. Sasa shekhe wangu mmoja ananiambia, bwana Mwaipopo, ukiona wewe ni maskini basi hebu tembea umshukuru Mungu hata kukupa mguu wa kuvaa hiyo kanda mbili, japo kiatu huna, hata hiyo yebo yebo umeivaa, mshukuru Mungu. Kuna watu hata huo mguu wa kuvaa yebo yebo Mungu hakuwapa, na wanafanya ibada na kila wakati wanamtaja Mola wao.
Mimi nikukumbushe tukio moja. Kipindi kile mpaka tulikuwa tunaswali kwa hatua hivi. Misikiti yote matajiri hujawakuta. Yaani humkuti tajiri mwenye pesa alikuwa aingie msikitini, anaogopa kufa kwa corona.
Ala.
Kwa hiyo msikiti ulikuwa tunajazana maskini tupo. Wote wanaswalia nyumbani wanaogopa kufa.
Malofa tu ndio wajali kufa.
Yaani misikiti ile ilikuwa ni wakati mgumu sana. Matajiri walikuwa hawaswali.
Kwa ni kiwango hicho cha kupima kuona watu waumini wako.
Kwamba wanaipenda dunia, lakini kutoa katika dini hawako tayari. Wanaweza kukuta bado msikiti watu wanatumia makopo ya kutawazia hivi, maji hakuna, wanashindwa hata kuchimba kisima, wanashindwa kuweka bomba, wanashindwa kuweka misikiti vizuri, haina mazulia.
Subhanallah. Subhanallah.
Kwa hiyo ni mtihani. Tunawakumbusha, hatuwalaumu, kwamba tunawakumbusha kwamba sisi ni wajibu wetu sisi ni kukumbusha, naona, ili Mwenyezi Mungu na sisi tutalipwa katika kukumbusha kwetu, ila wenye uwezo waisaidie dini.
Hatuwalaumu, sisi tunakumbuka tunakumbusha tu. Nikusema
Naam.
Ndugu yangu, tumefika mwisho. Endelea kusubscribe na kucomment na kushare. Maji yanapatikana hapa, namba yetu ya simu ziko hapo juu. Utapiga kwa kutumia simu yetu. Natumia WhatsApp 24 hours. Kama uko nje ya nchi, huwa sina kawaida ya kufunga simu. Simu yangu ipo 24 hours, ipo hewani. Ukimtaka Shembogo utampata hapa. Shembogo anafanya visomo na dua, hata ukiwa Marekani anaweza akakusomea kwa njia ya video call.
Naam. Naam.
Mnakubaliana tu muda gani Sheikh utanisomea kisomo hicho, Sheikh Mbogo atakusomea kwa video call, na anaweza akakusomea ruqya ukiwa huko umeweka simu yako sikioni, na shetani akapanda na akamtoa shetani kwa Qur'ani hiyo hiyo, yeye akiwa huku huku Tanzania.
Naam. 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 Hiyo hiyo, naam. Naam, naam.
Usikate tamaa, iogope sana Qur'ani. Cheza na vyote, iogope Qur'ani. Kama Mungu anasema Qur'ani angeishusha kwenye jiwe jabari, lingepasuka pasuka vipande.
Ingepasuka. Pande vipande.
Sasa wewe Qur'ani umeibeba, uone kwamba ni neema. Sasa Qur'ani itashindwa kumpasua jini? Qur'ani itashindwa kuvuruga uchawi?
Haina mpasuo. Inavuruga.
Kwa hiyo iogope Qur'ani, iheshimu Qur'ani, ibebe, ishike Qur'ani.
Ni shifaa, Qur'an ni shifaa.
Ni shifaa.
Naam.
Mungu ametupa neema sana ya Qur'ani. Namshukuru mingi Mungu mimi kwa kunifanya kwa Muislamu. Aninyime vyote, aninyime vyote, lakini Mungu anibakisha Uislamu.
Akubakishie Uislamu.
Ni neema kubwa sana.
Naam. Maneno haya alikuwa anasema Sheikh Hosea Kiando, ni marehemu sasa hivi.
Maskini
Maana wale waliongozana na aliyekuwa rais.
Yaya Hosea ndio niliwakumbusha jana hapa Sheikh Waislamu tena kwamba Yaya Hosea yule Yaya mpe huyo amekufa tena, kafa fakiri maskini kabisa, kaacha yatima karibuni watatu.
Naona, naam. Naam. Na alikuwa mawaidha yake ya mwisho anasema, yani mimi ni bora mnyang'anye chochote lakini mniachie Uislamu wangu.
Maskini. Na alikuwa mtu mpole sana Hosea.
Na ni kweli, kafa Muislamu. Kwa tena siku ya Ijumaa anajiandaa, ameenda kuoga ili aelekee msikitini.
Maskini. Maskini.
Mlangoni tu akaanguka, akamuita mwanae, na mwanae anaitwa Huseni, akamuita mwanangu Huseni njoo.
Malek. Maskini.
Yaani na mara ya mwisho bahati nzuri mimi ilikuwa tufanye naye, kama unakumbuka ilikuwa tufanye mhadhara pale Manzese.
Nakumbuka tulikuwa mimi na wewe Magomeni.
Siku ya Ijumaa ile sisi tumeswalia Kichangani, ndio tunapewa taarifa pale.
Tumetoka msikitini.
Yeye alikuwa anajiandaa kwenda msikitini.
Maskini.
Lakini Mwenyezi Mungu ametaka hivyo. Mwenyezi Mungu namuomba amjalie alifanye kaburi lake miongoni mwa mabustani katika mabustani ya peponi.
Amin. Kafanya kazi ya Mungu.
Kwa kazi kubwa sana.
Kwa kweli kaifanya.
Kaingiza watu wengi katika Uislamu.
Tuzungumze, tuseme.
Naam.
Nimesema jana pa Sheikh Yahaya, Marehemu Liko, hata kama alikuwa na madhaifu, lakini kwa kweli tuwe wa kweli, kazi ya Mungu ameifanya Sheikh Yahaya, Liko, Marehemu Gariba, Sheikh Kawemba, Mzee Musa Fundi, marehemu Mkagile, marehemu yule ndo alimpasua akamfanyia operation pale akafa na mshipa wa ngiri.
Naam, kafanya kazi kubwa sana. Naam, madhaifu ya kibinadamu tu. Wengi watu wamefanya kazi sana. Wamefanya kazi kubwa. Naam. Naam. Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu awarehemu wote hao. Mwenyezi Mungu awarehemu. Naam, naam, naam.
Kwa makusudi tu.
Kuna yule Omari Mbegu, Mawia Karenga, Abdurashidi Chahe, kuna vijana mwenzetu wote.
Mawia Kalenga, Omari Mbegu, Sheikh Omar Bashir, wote wamekufa hospitali.
Naam.
Wanafanyia operation, anadungwa moja akipigwa nusu kaputi ya mki tena inakuwa kalu.
Sheni mtu ndo anaondoka moja kwa moja. Naam.
Sasa hatutaki kusema ni makusudi, hatusemi, lakini tumesema kwamba wamekufa hivyo.
Maana Mwenyezi Mungu kadari za Mwenyezi Mungu. Naam.
Sasa inatia uchungu.
Naam.
Wallahi nikiwafikiria watu kama nawaona hivi Sheikh.
Inshallah.
Sheikh Mbogo, tunaomba dua Sheikh, Mungu awafanyie kheri waliotangulia, ndugu zetu wote wahubiri mashekhe duniani, mashekhe wakubwa hapa Tanga kina Muhammad Ayubu, Malaibu Ahmed bin Ahmed na wengine hatuwezi kuwataja wote, ni wengi.
Naam. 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 Naam, naam. Sheikh Nuruddin Hussein na Shadhili.
Nurdin Hussein, Shadhili yule,
Naam.
marehemu Sheikh Junaidi Sharifu huyo, na mashekhe wote na Omar Bashir, mashekhe wote wa Afrika Mashariki na duniani.
Junaidi, naam, Sharif Junaidi na Kasim bin Juma. Naam. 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 Na dunia nzima.
Na Mungu awajalie nchi zote duniani ikiwemo na Somalia wapate amani, ikiwemo Afghanistan, Pakistan, Tajikistan, Iraq, ikiwemo Libya, Sudan, Palestine, Somalia, kote na Kenya wanaenda kwenye uchaguzi.
Naam. Naam, naam. Libya, Sudani, Somalia, Kenya, Tanzania yetu haswa. Naam.
Mungu awaletee amani, uchaguzi wa amani na utulivu.
Mwenyezi Mungu awaletee amani, wamalize kwa amani. Atakayeshinda basi atangazwe kwa amani, na ambao wameshindwa basi wakubaliane kwamba wameshindwa ili amani iendelee kuwepo.
Wakubali washindwe, na tunaomba dua yako Sheikh, na wale wagonjwa wote Mungu afanyie shifa kwa dua hii.
Naam. Mwenyezi Mungu afanye. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Amina.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Amina.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna birahmatika ya arhamar rahimin.
Amina.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min rashada.
Amin.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min rashada.
Amin.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min rashada. Wa kafa billahi waliya, kafa billahi nasira, wa kafa billahi asiba, wa kafa billahi wakila, wa kafa birabbika hadiya wa nasira, wa kafa birabbika dhunubi ibadi khabiran basira, kafa Allahu mu'minin alatakum Allahu aziza birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.